Wagwan mashujaa, ikifika 7:30 si unajua rada ni gani?
Rada ni safi ndani ya show yako Timao.
Karibu kwa episode ingine stima ya Shujaaz Tuko On.
Na this week mambo imechemka, tumewapangia mariba genje sana kutoka kwa mayutman huku nje.
Kama unatucheki kutoka mtaa, big up sana manze, keep it locked.
Mbogi yangu ya mtandao tuko on kama kawa. Utupate Facebook @ShujaazKenya na Instagram @ShujaazKE. Hashtag ni tuko on.
Kumbuka bado unaweza sema na mimi pale WhatsApp, namba ni 0758 919709, na bado unaweza skani QR code hapa.
Bila kusahau wale wa SMS namba ni 20308 na ni free kuruka we DM.
Sahi tufike mtaa ya Maria Kim teketeke tusikie rada ni gani.
Twende sana.
Mama Stacy, vile umeni boost, nashukuru. Kuquit biz yangu juu ya George, nimerudi zero.
Usiwahi regret Maria Kim, hizi vitu hufanyika. Ebu by the way, si tuambie ile kitu ulifanya na venye ilikuwa kubwa. Tena ulifanya hii kitu peke yako?
Singe make solo. Though karibu ni give up nikidhani kesi ya Mercy imenyamaziwa. Uko sure hujamuona leo ama juzi?
Hapana. Lakini huyo anakuanga suspicious sana. Na yenyewe, huyo msichana nimemuona mara moja moja.
Kuna watu wengi kama yeye baidha.
Mimi vitu nilipitia nikiwa mtoi pia. Sijai heal. Lakini I hope mpate justice.
Hizo jina nimeshare wanajulikana kwa kunyanyasa watoi. Mimi na mabeshte yangu tuko tayari kuwasaidia.
Na kwani hawashikwi?
Come. Ona Maria Kim ako pale, anakungojea. Thanks JK kunisaidia.
I'm proud of you.
Wewe, hebu leta hiyo mkono ingine.
Simwache hata nivae nguo.
Mtu kama wewe unasikia aibu
Sasa tembea uchi.
Twende. Jambazi wewe. Twende.
Mniache nivae nguo.
Mercy, jaribu ukule. Ama unataka nini nikulete? Alafu some nights anaamka akipiga nduru. Nifanyaje? Hajakula vizuri na haongei.
Unafanya your best. We endelea kuwa gentle, nitakuja kesho morning.
Natekea msichana wa 15 years na ako na trauma mob.
Pole sana Maria Kim. Situation yako ina sound ni ngori. Kuna njia tofauti za kumsaidia kama kuongea na social worker.
Kujeni msalimie Mercy mkikaa chini na yeye tuanze session ya leo.
Ala, kumbe kukuwa mtu influential ni possible kama uko na roho poa. Nimependa vile unajali wasee.
Si ndio? Umekuwa role model mkubwa sana kwa madem.
Una deserve sifa zako. Story ya Mercy imeniinspire kuanzisha youth project kwa mtaa.
Wow. Aki asanteni. Hii journey haijakuwa rahisi, lakini sasa niko na hopes vitu zinaweza improve hapa Jongo. Bora tusitengane.
Aki Maria Kim, calculations ziko sawa. Hii ni mara ya tatu tumerudi hii kitu.
Budget inafaa kuingiana kabla biz ianze kupick tena. Pesa itakuwa tight kiasi. Naweza skip meals, bora Brayo amekula na mahitaji zake ziko sorted. Wallahi nimelearn. Sitawahi tegemea pesa za mtu 100%. But naweza recover.
Usilale njaa. Si afadhali uweke expenses za support group kando ujisort.
Uko na point. Siwezi acha wao watu itu hivyo. Naweza pata njia za kuwasaidia bila kuumia. Nimeanza kufunga biz mabaadaye na naona profits zikiingiana per day. Ni more.
Mimi pia nataka mboga. Mix ya managu na mrenda. Si uniuzie.
Noma sana mashujaa, hivyo ndio rada inakaa kwa mtaa ya Maria Kim.
Manze, nasikia fiti wanko ya Mercy ashabambo.
Vile inafaa. Na magaldem, msiwahi tegemea pesa ya mtu, we piga hustle yako.
Manze, kumbuka kama unadai kuchapiana na Maria Kim unaweza mDM pale Facebook na Instagram @MariaKim. Sasa hii mashujaa nataka tuteremke hapo mtaani tusikie mayutman wa kibanja.
Ya Jose, niko na beshti yangu ako na dem na wanadai walale naye bila protection. Lakini sa boy Lakini sa boy anaogopa dem apate ball.
Bila protection.
Sasa tunaweza muadvise aje?
Na hii economy dem anataka kurisk.
Jo.
I mean, hata amefikiria stories za diapers sahi. Bei ya diapers sahi.
Na kwanza diapers ni how much?
Umeangalia bei ya diaper?
Umeangalia bei ya diaper.
Mimi naweza mshow acheki life yake fiti, asikimbilie mambo kwanza, cause Kuna STIs sahii na hizo vitu ni real, zinaweza kuaffect vibaya sana.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa bado dem akipata ball, labda boy alikuanga na plans in future, so zinaweza end up as a mess. Na hivyo na mimi naweza mwambia
Yeah.
Mm.
Unajua kuna vitu mingi zina happen right now.
kabisa.
Kwanza saa hii madem siku hizo, acha niseme sisi kama madem tumejanjaruka sana sana sana.
Yeah,
Unajua kuna watu wanaleanga watoto wao till death na hawajaijua kama ni watoto wao ama si watoto wao.
exactly.
Kuna watu wengi outside here wanalea watoto wenye si wao.
Mm.
Unapata huyu dem amepata ball na boy fulani.
Na msee mwingine. Aha.
Na huyu boy let's say hayuko responsible ama hana pesa, sio?
Ama adai, inaweza kuwa pia adai.
Ama wasichana siku hizi tunaangalianga pesa sana. So ndapata hana pesa. So akaamua akaangalia, he, huyu boy alikuwa ananitaka at some point, acha nimrudie. Amwekelee beshte yake ball. Beshte yake alee mtoto mwenye si wake.
Mm.
Mwambie asijaribu kulala na msichana bila kujiprotect.
Sawa sawa.
I think that's the most thing that will happen. Hiyo ndio ile kitu kubwa will happen.
True.
Kuwekelea msee mtoto si wake.
Na utalea tu.
Mi ningesema tu kweli, ndio ni close deal na huyu jamaa, ningemwambia tu aseme no straight up. Juu mwili yake ni future yake.
Jo,
Maboi mlearn kusema hapana. Nyinyi mnajua mkishaambiwa nikupee mnakaa tu.
opinion ni yake.
So ni aseme tu no straight up kama adai, juu anadai ama adai, anaogopa, si ndio?
What if?
Aseme tu no straight up.
Anaogopa dem apate ball.
Juu inaweza kuwa pia inaweza leta stories zingine in the future.
Ama anataka but na protection.
Yeah.
Kutaka si mbaya but ajiprotect.
Kutaka si mbaya. Ama labda boy anamlike, no? Anataka date.
But huyo anaogopa vile amekuja mbio akasema bila protection kidogo akafumble.
Noma sana, big up sana mashujaa kwa hiyo maoni yenyu.
Ati ukuwe chali ama dem, learn kusema no.
Kabisa, ati future yako wewe ndo kuamua manzee. Kwa hivyo lazima ujijue mzee.
Napenda hiyo pesa sana. Sahii kuna Empress wa Power kutoka Siaya ako na riba yake.
Si tufike huko teketeke tumsikizie.
One time.
Kwa majina naitwa Sabina Chingnu. Hapa tuko Siaya County. Vitu zenye mi napenda kufanya mimi kama Sabina, saa zingine vile mi ni single mother, mi huenda jua kali. Saa zenye sifanyi kazi zenye niko nyumbani, napenda kucheza ball. Mi hucheza number 11 na number 1. So hiyo team sahii tuko league, tunacheza division 1. Nikiwa shule maisha yangu venye nilikuwa mdogo, venye nilikuwa nalelewa, hata venye nilikuwa nimejoin hiyo primary. Support nilikuwa napata kwa wazazi. Pia walikuwa wananilipia fee, lakini kufika hapo form 3 sasa karibu nimalize. Hapo ndio sasa nilianza kukuwa na tashwishi kidogo. Babangu ni mfanyakazi, anafanya as a masonry. Yeye huolewa, analewa, akirudi kwa nyumba, maybe amepata pesa yake, hapeani. Mamangu ana struggle, anaenda kufanya kazi, yeye ni muuzaji wa mboga. Akipata hiyo kidogo, yeye ndiye anatulisha nayo, lakini babangu akipata, kazi yake ni kuona tu hiyo pombe yake. Niliendelea na masomo yangu nikamalizia hadi form 4. Relationship yetu na baba mtoto tulianza vizuri, tulipatana center, tukapatiana namba, hapo ndio niliingia box yake. So kibahati mbaya ama nzuri, nilipata mtoto. Venye nilipata mtoto aligundua, nikamwambia, na nilikuwa naenda naye shule, walimu walikubali. Nikitoka shuleni alikuwa ananijulia hali, ananiuliza venye naendelea, venye nahisi. Alafu kitu chochote nilikuwa nataka alikuwa ananipatia, lakini haikuwa part ya masomo yangu. Ilikuwa tu kuhusu sasa mimi kibinafsi. Mimi mwenyewe nilikuwa namuongelesha huyu baba mtoto venye niko na venye sahi sasa siendi shuleni, majukumu yote sasa itakuwa juu yake. Hapo ndio alianza kuona uzito na kaanza sasa kutengana na mimi polepole. Venye walimu walisema naweza endelea na shule, side moja nilifurahia na side moja sikufurahia juu unajua kama we ni msichana unaenda shule wengine hawana mimba na uko na mimba. Kuna venye una feel we kivyako, una feel tu ashamed ukiwa shuleni. Mama mwenyewe alishtuka kwa manake yeye ni mama na alisikia uchungu sana yeye mwenyewe akistruggle atafute pesa apeleke shuleni, na mimi mwenyewe sahii nimepata mimba hapa. Alikuwa na kazi ngumu na alishtuka sana, lakini ilimbidi aelewe kwa manake yeye ni mamangu. Sasa hivi venye namuona yuko sawa na amechukua huyu mtoto wangu kama mtoto wake. Kwa nilikuwa nataka kufanya, ningependelea nifanye agricultural extension. Ningeomba tu ama ningependelea tu ikiwa mtu anaweza nisupport niweze nipate hiyo certificate yangu. Kama naweza enda college niendelee na masomo yangu, alafu hapo nikimaliza ndio nione kazi yenye naweza fanya.
Kwa kuwasaidia kwa kazi kubwa sana ningependa kukuwa mentor, niwa guide venye mi pia nilikuwa guided, niwapatie support kwa kuwapeleka shule, niwaambie venye maisha yangu ilikuwa.
Woza woza mashujaa, in case unatujoin sahi, hii ni Shujaaz tuko on.
Hapa mambo vulai, tumetoka kusikia riba ya Sabina na anasema protection muhimu.
Ehe, wale wajanja wanarada tukisema cheza mafutani.
Na bado ukijipata kwa situation kama hii, usiwahi panic. Life haishi hapo.
Kumbuka kama uko na story kama hii ama ngori unadai kutuchapia, sema na mimi pale WhatsApp, namba ni 0758 919709.
Wale wa SMS namba ni 20308 na ni free. Hashtag ni tuko on. Welcome to Bonge.
Welcome back mashujaa.
Big up sana kila msee mwenye ako locked in.
Sahii tunataka tuende tufunguke roho na Auntie E alongside Uncle Sasino.
Nayo nayo.
Hello Shujaaz, tumewahata sana. I hope mmekuwa poa.
Yep.
Mimi ni Auntie E kawaida kwa hii section ya Funguka Roho,
Na mi naitwa Sasino na tuko hapa pamoja na nyinyi.
na kama kawaida tuko na maswali mingi ambazo mmeuliza na tunataka kuwasaidia tujengane.
Yes.
Swali ya kwanza nitasoma.
All right.
Ni aje DJB? Chali yangu aliniacha bila sababu na bado nampenda. Ni du Uncle Sasino. Hii story tunasemanga love ni risk.
Yes. Yes.
Eh?
Yeah.
Ukipenda mtu anaweza kupenda back ama akose kukupenda.
Yeah.
Na hiyo ndio kitu inakuanga beautiful about kupenda ama kupendwa. Kama ajisikii na wewe ni sawa tu, maisha ina move on. Kama anajisikia na wewe ni sawa, mnaweza build relationship. Msitense.
Na ile miaka tuko nayo si bado ni wa young, kuna vitu mingi bado ahead. Haujui ni nini utapata hapo mbele.
Kweli.
Mimi pia niko na swali na swali yangu ni moto moto.
Ehe.
So ni aje DJ? Niko na manzi but hapendi nitumie CD na siko ready kuget mtoi. So I think first ni kuanza tu na kusema mnafanya poa because at least mnajicover on one way or another, na hiyo ni fiti. Lakini una need kuendelea kusisitiza hiyo story ya uko na goals because unajua saa hii bado si time ya kupata mtoi. Wacha ajue goals zenye uko nazo na mahali unataka kuenda. A lot of times ile kitu tushinda ni the fact that hatuambiani plans tuko nazo for the future. Kama unajua future yako ni nini, let it be clear kwa huyu mtu mwingine. Kama haezi ingiana na wewe na get on board muweze kuenda na hii story pamoja, achana na yeye. Focus, focus. Hiyo ndio kitu wewe una need kuwa unafanya, na asanti kwa kujua hiyo.
Ni ukweli sana Sasino.
Thank you.
Hii kitu iko na consequences mingi na unajua kuna consequences unaweza kuface ukiwa mtoi na zita change life yako serious sana.
Yep.
So ni poa ku think through such decisions, lakini nataka uambie watatumia namba gani kututumia maswali.
Kabisa. Mnafanya poa kuendelea kutuma maswali. Namba ni ile ile, haija change. Ukiweza kutu reach 20308 utume SMS, na hiyo SMS hailipishwi, utaweza kutufikia na tutaweza kukujibu kwa hiyo next episode.
Poa poa Sasino. Thank you.
Asante.
Woza, shukran sana Auntie E na Uncle Sasino kwa hizo advice manze.
Usikiwa ameguza mstari fulani moja ya Otile Brown.
Gani hiyo?
Ati saa zingine anayekupenda
Umpeni, anapenda mwingine, anayependa mwingine. Halo, mapenzi ya town hiyo, na ni kawaida. Lakini Uncle Sasino amesema ni vizuri kucommunicate plans zako kwa mpoa wako mkiwa kwa relationship.
kabisa manzi, ndo mjue vile mtasaidiana, lakini usisahau kama uko na swali ama shida yoyote, tuko hapa kukusikiza champe.
Unaweza tuma SMS kwa 20308 na SMS ni free.
Bila kupoteza idhaa, tuingie area ya Empress fulani anaitwa Jean akitupigia riba yake.
Mara hiyo hiyo.
Jina langu ni Joan Akinyi, tuko mtaa wa Sango, Siaya County. Mimi ni mtu wa aina ya napenda maneno ya Mungu, alafu napenda kufanya biashara pia. Saa hii nafanya biashara ya kuuza mboga. Nikiwa mdogo, nilikuwa mtoto namba 2 kwa watoto watano. Tulikuwa tunaishi Naivasha na babangu. Sasa tulirudi nyumbani ili tuweze kujenga. Kufika hapo kwa nyumbani, Hizo harakati za kujitayarisha kujenga, babangu alienda kukata mti, hapo ndio ugonjwa ingine ikamshika ya kutetemeka, akaanguka. Ndio hiyo ugonjwa ikamtesa tesa hivyo, baadaye wakaplan mazishi ya babangu, tukazika. Anti yangu akanichukua nikuje niishi na yeye huku. Relationship yangu na baba mtoto ilianzia nikiwa form 3, that is 2018. Tuliendelea tu, 2019 ilitupeleka poa juu aliniachia time ya kusoma. Relationship haikuwa mzuri vile juu ilikuwa inani affect kimasomo. Saa zingine namfikiria. Tukaendelea tu vizuri. Ikafika time nini, nikiwa 8 months sina chochote, ikabidi nikaenda kufanya kazi ingine ya hoteli ili niweze kununulia mtoto vitu, hakukuwa ananijali. After kupata mtoto challenges zilikuwa mingi juu babake hanisupport. Mwishowe nitoke kwa kina kijana, alianza tabia za usherati, ikabidi saa niachane tu na yeye juu ya hiyo tabia. Maisha saa hii haiko mzuri sana juu mtoto ako shuleni, nafaa kumsupport na hiyo kazi yenye nafanya ya kuuza mboga si mzuri juu kitambo upate mtu wa kununua hiyo mboga ni watu wachache kabisa, huwezi pata nini every week. In my future ningependa kufanya kazi nini course ya kusonga juu naipenda. Advice yenye ningependa kupea msichana mwenye anapitia vitu zenye nimepitia, ningependa kumwambia asi-involve kwa vitu za wanaume. In case umezaa, utafute tu kazi ingine ufanye, nini ulee mtoto wako juu wanaume most of them wanacheat wasichana wadogo. Ningekuwa na message ya kuambia my mom, ningemwambia at least aniambie penye ako tuweze kupiga story, nimwambie maisha yenye nimepitia.
Mashujaa, shukran sana for keeping it locked.
Bado tuko ndani ya Shujaaz, tuko on, na hiyo imekuwa riba safi sana ya Jin kutoka Siaya.
Kabisa, na jina nakumbusha magalde muku nje vile kujipanga ni poa.
Alafu Empress, bado tutakumbusha mayutman, kama hauko ready kuanzisha hiyo familia, we cheza mafutani.
Hivyo hivyo, kumbuka kama uko na story kama hii ama unadai kutuchapia yako, sema na mi on WhatsApp pale 0758919709 ama unaweza scan hii QR code.
Wale wa simu ya katulituli bado hajawasahau, mnaweza tuma SMS kwa 20308 na ni sari, bonga na sisi.
Saa hii mic iko kwa streets.
So I don't see it's a problem when a girl gets pregnant while in school. The thing is that as long as she's over 18 years or she can just give birth, she should be advised to go to the hospital or facilities for checkups and deliver safely.
I think wasichana wameshika mimba wana msongo wa mawazo, wanapitia changamoto kama stress na vitu kama hivyo, basi ni vizuri kuwa treat vizuri na pia kama wanaweza tafutiwa counselor kwa sababu ya hiyo msongo wa mawazo.
I want to shout out to my parents at home and my siblings. I just want to tell them to take care of themselves. That's all.
Ningependa kusalimia marafiki zangu wote, the council na Siaya National Polytechnic yote, babangu na mamangu. Nataka kuambia kuwa nawapenda wote na mkuwe na siku njema.
Wagwan mashujaa, nakwambia hiyo ndo energy tunataka pale kwa street.
Ukitucheki we bonga na sisi na usisahau kugotea mamorio wako.
Na tukikafunga tunataka kubig up kila msemo yalikuwa locked in.
Na riba haishi hapa. Kwa mtandao mnaweza tupata Facebook @ShujaazKenya na pale IG @ShujaazKE. Hashtag ni tuko on.
Mbogi yangu ya WhatsApp usiogope, sema na mimi, namba ni 0758 919709 na bado unaweza skani QR code hasa.
Na wale wa SMS hatujawasahau, namba ni 20308 na SMS ni free kabisa.
Hadi next week machampeni, imekuwa host wenyu wa Power Sanchez Male.
Alongside Empress wenu kwenye mic Selina Ote, Shujaaz tuko on.
Ukuwe home ama daro.